Turudini sisi Waislamu, turudi kwa khiari. Mwenyezi Mungu turudi kwako kwa khiari. Wasiotaka tunaunganishwa nao wanarudishwa kwa lazima. Ndugu Waislamu, huu ni mwezi wa Shaabani. Huu ni mwezi mtukufu. Haumo kwenye ile miezi minne mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikusudia katika aya almawjuda fi surati Tauba, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardi thumma qala maulana minha arba'atun hurmu. Mwaka una miezi 12 Waislamu, na nyote mnajua katika hiyo 12 kuna minne mitukufu. Hiyo minne mitukufu hiyo Ramadhani haimo, mwezi wa Shabani haumo kwenye hiyo miezi minne mitukufu, lakini miezi mingine iliyo nje na hiyo ina utukufu wake maalumu. Ramadhani ina utukufu wake maalumu, ingawa kwenye hisabu ile haumo. Shaabani ina utukufu wake maalumu. Mwezi wa Shaabani ni mwezi mtukufu sana. Lakad ruwiya min al-arifina billah rahimahumullah, yamepokewa maneno swafi kutoka kwa watu waliomjua Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, yakuluna Rajabu shahrullahi wa Shaaban shahru nabiyina Muhammadin wa Ramadhanu shahru ummatihi. Tumeambiwa wazi mwezi wa Rajabu ni mwezi wa Allah. Rajab shahrullah, Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Na wameeleza, tizame herufi zile tatu za mwezi wa Rajab, rau wa jimun wa ba. Rajabu ni herufi tatu zile. Wakaeleza wakasema, rau rahmatullahi, jimu jurmul insani, walbau birru rahmani. Wanasema ile re ya mwanzo ile ni rehma ya Mwenyezi Mungu Subhana. Ile be ya katikati ni madhambi ya mwanadamu, na ile jimu ni madhambi ya mwanadamu, na ile be ya mwisho ile ni wema wa Mwenyezi Mungu. Maana yake mwezi wa Rajab binadamu madhambi yake yanaishi katikati ya rehma ya Mwenyezi Mungu na wema wa Mwenyezi Mungu. Kuna wema wa Allah na kuna rehma yake, madhambi yako yanakaa katikati hapa. Hiyo ni mwezi wa Rajab. Shaabanu ni mwezi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ndiyo katika fadhila yake na katika kuthubutisha hayo. Ndugu Waislamu watukufu, mwezi wa Shaabani ndiyo mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alionekana anafunga sana saumu za sunna. Mtume hajawahi kufunga sunna kwa masiku mengi kuliko alivyokuwa akifunga mwezi wa Shaabani. Miezi mingine akifunga ayyamul bidh siku tatu, ayyamus sud siku tatu, anafunga Mtume sallallahu alayhi wasallama, anafunga Shawali. Alikuwa akifunga Mtume katika mwezi wa Muharram, katika mwezi wa Dhulhijja sunanun, lakini hajawahi kufunga Mtume sana saumu ya sunna kuliko katika mwezi kama huu wa Shaabani. Sijui ndugu yangu, mpaka Shaabani inaendea mwisho, umepata siku ngapi ndani yake? Umefunga japo siku tatu? Kwani umejaliwa Shaabani kufunga japo siku moja? Ndiyo fadhila ya mwezi huu. Kwa hiyo ninakuhimiza, kama hujapata japo siku moja ya Shaabani, bado kidogo, tuna masiku kama matano, sita, saba mbele, usikose japo siku moja kwa ajili tu ya kuifuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kuongeza fadhila ya mwezi wa Shaaban, ndugu Waislamu, kuna aya ilishuka mwezi wa Shaabani. Aya hiyo imekuja kuleta duniani ibada ya ajabu sana. Kuna ibada duniani, hiyo ni ibada peka yake ya ajabu, imezishinda ibada zote nyingine kwa uajabu wake, na ndiyo ibada ambayo akiishika mtu anakipata kibali cha haraka cha kwenda kuingia peponi. Ibada hiyo imeshuka kwenye mwezi wa Shaabani. Ibada yenyewe ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kullukum taarifuna al-aya, kuna aya hasa na nyote mnaijua. Yakulu Maulana, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waislamu, aya hii imeshuka mwezi wa Shaabani, mwezi huu. Huu ndio mwezi iliyoshuka aya hiyo, kuashiria kama naam ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mabwana watukufu, ibada ya kumsalia Mtume Upekee wake, ule upekee wake, uniqueness yake ni kwamba ndiyo ibada pekee yake tunayoshirikiana na Mola wetu peke yake. Ibada zote Mungu hafanyi. Alisema akimu swala, ye Mungu hasali, hasali sisi tu. Alisema waatu zaka, Mungu hatoi zaka mabwana, anataka tutoe sisi, na usipotoa anakunyang'anya mali yako. Amesema utoe zaka kwa kiwango maalumu, usipotoa kwa kiwango anakunyang'anya mali yote bila kiwango. Ye hatoi zaka. Anasema kutiba alaikum siyam, mnatakiwa kufunga. Mwenyezi Mungu hafungi, tunafunga sisi peke yetu. Allah kasema wa atimul hajja wal umra lillah, mwendeni mkafanye hija. Mungu hafanyi hija mabwana, ingawa tunakutana naye pale Arafa kila mwaka, maana anakuja pale Arafa Mwenyezi Mungu. Yeye Mungu hahiji, lakini kuna ibada anafanya yeye kwanza, nayo ni kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii tunafanya sisi na Allah anafanya, ndiyo Qur'ani inavyosema, inna Allaha. Unaona maneno yalivyokaa vizuri, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yusallu wa malaikatahu, Mwenyezi Mungu na malaika wake, madha yusalluna ala nabi, Mungu na malaika wanamsalia Mtume. Wal fi'lu fi'lu mudhari'u yufidu fi'lu thubuta wal istimrari. Fi'li mudhari maana yake hivi ninavyoongea hapa sasa hivi, Mungu anamsalia Mtume Muhammad hata kama we ukinyamaza. Hivi ninavyozungumza malaika wanamsalia Mtume Muhammad hata we ukinyamaza. Sasa ibada hii Mungu akaona si atushirikishe, anafanya yeye kwanza na malaika wake, akataka tushirikiane naye, akatuambia ya ayuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, tushirikiane na Mola wetu kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibada ya ajabu kama hii, amri yake imeshuka katika mwezi wa Shaabani, ni katika fadhaili za mwezi huu. Waislamu nataka mjue, wallahi alazim, pana watu na hapa mko mmekaa, anaamka mtu toka asubuhi mpaka anarudi kitandani kulala, hajamswalia Mtume hata mara moja. Siku nzima imepita, mtu hana swala ya Mtume mdomoni hata moja. Sasa unategemea nini? Unakataa nini? Hivi unajua maana ya kumsalia Mtume Muhammad? Unajua unapata nini? Wewe ukimsalia Mtume, wewe unakuwa rafiki wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anakufanya rafiki yake. Nukta hii nahama, lakini nahama nikikwambia Mtume katuambia man salla alayya wahida sallallahu alayhi biha ashra. Ukimsalia Mtume mara moja, Allah anakusalia mara 10. Wa man salla alayhi ashra sallallahu alayhi biha mia. Ukimsalia Mtume mara 100, mara 10, Mungu anakusalia wewe mara 100. Wa man salla alayhi mia sallallahu alayhi biha alf. Ukimsalia mara 100, Mungu anakusalia wewe mara 1000. Wa fi riwayatin mudlaj, katika pokezi nyingine ambayo ni mudlaj inasema wa man salla alayya alf zahamati katfuhu katfi ala babil jannati yawm alqiyama, atakayenisalia mara 1000, bega lake mtu huyo na bega langu mimi Mtume yataingia kwa pamoja peponi siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama kwenye mlango wa pepo, wewe na bega la Mtume mnaingia pamoja. Ikiwa utamsalia mara 1000, umepata ngapi katika mwezi wa Shaabani? Ndugu Waislamu.